Ni Yanga wakikabidhiwa kombe lao la ligi kuu ambalo wamelitoa msimu huu wa 2023 2024, na ni kombe ambalo ni la tatu mfululizo sasa, na ni baada ya mchezo kumalizika ambapo wameitandika Tabora United magoli 3-0 na kufanya michezo ambayo wameshacheza takriban michezo 29 ya ligi kuu na tayari wameshakusanya alama 60 na alama 77, na bado mchezo mmoja ambao pengine wakishinda, na mchezo huo utakuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa hapa Dar es Salaam, na pengine wakishinda watakuwa na alama 30, lakini mpaka sasa hivi wameshafunga idadi ya magoli 67 na wakiruhusu magoli 13 pekee, ikiwa ni klabu ambayo imeruhusu magoli machache sana ligi kuu, lakini pia ambayo imefunga magoli mengi sana ligi kuu kwa msimu huu ni wananchi Young Africans.
Ya anakwenda kukabidhi kikombe cha ubingwa kwa nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, wakati wa kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Ya anakwenda kukabidhi kikombe cha ubingwa kwa nahodha wa klabu ya Yanga
Pamoja na yote, Stephane Aziz Ki akiwa na mchango mkubwa sana kwenye magoli yote ambayo yamefungwa, ambayo ni takriban magoli zaidi ya 24 amechangia peke yake kwa maana ya kuasisti, lakini pia kufunga magoli 18, na hivyo wananchi wanachukua ubingwa huu ambao ni watatu mfululizo, lakini ni ubingwa wa 30 kwa klabu wa ligi kuu Tanzania bara.
Bakari Nondo Mwamnyeto, wakati wa kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Ni furaha, ni shangwe, vifijo, nderemo kwa wananchi Young Africans kama ambavyo inaonekana katika dimba la Benjamin Mkapa. Na baada ya hapa ni sherehe ambazo zitaenda kufanyika za kusherehekea ubingwa huu ambao wameupokea. Enjoy.